Karibu tena. Watu 14 walipoteza maisha yao Jumamosi usiku huku wengine 12 wakijeruhiwa kufuatia ajali ya barabarani iliyotokea katika barabara kuu ya Lodwar Kakuma katika kaunti ya Turkana. Waliofariki ni pamoja na wanawake wanane, wanaume watatu na watoto watatu. Waliojeruhiwa wanapokea matibabu katika hospitali ya kaunti ya Lodwar Referral. Kwa mujibu wa polisi, ajali hiyo ilitokea saa 4 asubuhi baada ya dereva wa lori kuelekeza gari upande wa kulia ili kukwepa kugonga ngamia iliyokuwa ikivuka barabara.
Pata habari, tumekimbia mbio sana.
Tukaenda upande mwingine, tukaenda Elgon. Tukifika hapo mbele hapo kabla tujafika kwa network ya Gold hapo. Ngamia, nikaona ngamia mingi cross barabara. Na magari mengi, Nissan ilikuwa inatoka huko upande Kakuma. Sasa dereva akang'ang'ana kuepa hiyo ngamia. Kupita hivi akagonga upande nyuma ya ngamia na vile aligonga hiyo ngamia alikuwa anapita ile nafasi ile gari nyingine ilikuwa inatoka huko. Kuepa hivi akagonga ngamia ya mwisho. Ngamia tu sio kubwa sana, akagonga nyuma hapo. Sasa tairi ikalipuka, ya mbele ikalipuka ikabasi. Sasa gari kaenda tu ikaenda enda hivi. Sasa tukaingia kwa mtaro hivi, gari kama hivi. Miguu ikakuwa juu.
10 of them were adults and 4 were children. So far, they have been evacuated with the help of the county commander. The bodies are currently at the mortuary at Lodwar County Referral Hospital. The Lodwar County Referral Hospital received 13 cases. From the 13 cases, 4 were adults, female, 7 were males, adults, and we had two children actually. So from the 13, they are currently at fairly good condition and are going treatment at the hospital. The situation is currently at calm, and we feel things are going on well.